Nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa TBC1 katika dondoo za magazeti, na hii leo na magazeti ya Rai, Majira, The Guardian pamoja na Daily News. Kubwa katika gazeti la Rai ya Tanzania ni bandari wakwepa milioni 21 kila siku. Kachero polisi awa msaidizi wa Hosea, ni mkurugenzi wa TAKUKURU huyo. Umea wazua balaa Ukawa, Chadema wahofia CUF kuwasaliti. Na kuhusiana na hotuba ya Rais Magufuli, serikali ipo tena iko makini sana, linaandika Raia Tanzania. Majira kwa upande wake linaandika kuhusiana na uteuzi wa baraza la mawaziri, ukimya wa Magufuli watesa makada CCM. Na ukurasa wa mbele una katuni inaonyesha baraza la mawaziri na vigogo katika kampeni walioshiriki kampeni za urais wa CCM. Kuhusiana na sakata la makontena 349 vigogo 8 TRA kotini Dar. Masamaki wenzake wanyimwa dhamana wapelekwa gerezani, huzuni ya tawala, linaandika Majira. Ripoti ya elimu yataja kasoro mafanikio ya JK, waliopewa siku 7 na Dr. Magufuli waanza kulipa kodi. Hilo ni gazeti la Majira ukurasa wa mbele. The Guardian kwa upande wake linaandika kuhusiana na upotevu wa makontena 329, TRA yaweka hadharani kampuni 43 zilizoshiriki katika upotevu wa kontena hizo. Habari nyingine inasema huku wafanyakazi wengine 8 wa mamlaka ya mapato nchini TRA wafikishwa mahakamani kwa upotevu kwa kukwepa kodi ya shilingi bilioni 12.7. Na form 4 waliomaliza form 4 kuweza kujiunga, wanaweza kujiunga na chuo kikuu, linaandika gazeti la The Guardian katika ukurasa wa mbele. Gazeti la Daily News kwa upande wake linaandika 8 mafikishwa mahakamani kuhusiana na sakata la ukwepaji wa kodi za mamlaka ya mapato nchini TRA. 35 wafanyakazi 35 wengine wasimamishwa. CCM yamuunga mkono Dr. Magufuli, na waingizaji wa bidhaa wafanya biashara walipa bilioni 7 ikiwa ni kodi ya serikali baada ya kutakiwa kufanya hivyo na serikali baada ya kukwepa kodi. Na ukurasa wa mbele gazeti la The Guardian la Daily News kumradhi, linaonyesha watuhumiwa hao wa TRA wakiwa wanatoka mahakamani. Tukigeukia katika kurasa za michezo na burudani, gazeti la Daily News linaandika Tanzania yatoa onyo kali kuhusiana na matumizi ya dawa za kulevya au za kuongeza nguvu katika michezo. Gazeti la The Guardian kwa upande wake linaandika sura mpya katika majaribio ya timu ya Simba. Majira linaandika Azam FC njooni, asema Kerr asubiri kwa hamu timu ya Azam. Yanga watuma salamu kwa Mgambo. Raia Tanzania Sport viwanjani linaandika TRA yashikilia akaunti za TFF, ziara ya under 15 ya Otambawa. Naam, kwa ufupi hizo ndizo dondoo za magazeti yaliyoweza kutufikia studio hii leo. Eva.